Kwa nini uingie kwenye vishawishi? Unaweza kumwambia tu Mungu, Mungu, sasa hivi niko kwa ajili ya kusoma na zipigania ndoto zangu. Vile vishawishi vyote naomba uniepushe navyo. Kutokupigiwa mluzi haimaanishi kwamba wewe sio mzuri. Hapana. Vingine yaani miluzi mingine ni mapepo tu, ni shetani tu anataka afanyaje? Hapo mfano unapita sehemu chizi tu kichaa, mfano unakuta anakupigia mluzi. Si unaweza ukalia? Ukasema yale hadi huyo ameona kunipiga. Hapana, tujithamini, tupandishe thamani zetu. Kama hatuwezi tumshirikishe Mungu, tumuombe Mungu apandishe thamani zetu. Unafika mahali walevi tu wamekaa wanaanza kukupigia mluzi, wanaanza kukuita. Lazima ujisikie vibaya eti? Ehe. Kwa hiyo kabla hujatoka nyumbani kwenda shule, kwenda kwenye majukumu yako, mshirikishe Mungu. Mwambie Mungu, naomba. Natoka barabarani nitakutana na vitu vingi. Kuna vishawishi, shetani ameweka mitego ili niteleze aninase. Lakini Mungu, naomba uniepushe na vishawishi. Niepushe na mabaya yote. Ninapoenda nifike salama na kurudi salama. Hapa tunajua tuna mama zetu hapa, tuna watoto, tuwaombee watoto wetu. Barabarani kuna vishawishi vingi sana. Lakini pia sisi tujitahidi kuweka kwenye maombi. Na sisi wazazi wetu tunawaombea. Wewe fikiria, mimi nakuombea wewe, lakini wewe unaomba upigiwe miluzi. Mungu anashindwa kujua. Yaani Mungu anachanganyikiwa, anashindwa kujua ajibu ombi lipi, si ndio? Wewe unaomba upigiwe miluzi. Kwanza umejiweka kimtego mtego wa kupigiwa miluzi. Muonekano wako wa kupigiwa miluzi. Sasa hapo mimi mzazi nikikufunika damuni mwa Yesu, naomba Mungu mfunike binti yangu yule. Hapo sasa tunamchanganya Mungu, si ndio? Kwa hiyo kile unachokifanya, fanya kwa akili timamu na kwa malengo ambayo ni timamu pia. Tumeelewa eh? Kingine, kuwa na bidii kwa chochote unachokifanya. Bidii ni namba 1. Tanguliza bidii kwanza, kwa sababu kwenye kutafuta maisha, kwenye kuishi kuna changamoto nyingi. Hakuna kitu ambacho ni mtelezo. Ukiona kitu unafanya tu kinaendaga tu kinaendaga tu, kuna mahali kitakupiga vibaya hicho kitu. Tumeelewa eh? Lakini pale unapokutana na changamoto, kwa lugha ya Kiingereza wanasema what doesn't kill you makes you strong. Kile ambacho hakikuui kinakufanya unakuwa imara. Tumeelewa eh? Yaani kama hicho kitu hakiwezi kuondoa uhai wako, maana kinakuimarisha. Kwa hiyo ukiona umekutana na changamoto, wewe zidi kutia bidii.
Jina langu ninaitwa Flavia Bakari Shomvi. Jina la kipaji changu ambalo nalitumia ni MC Bonge. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku njema ya leo. Imekuwa ni siku nzuri kwangu, imekuwa siku ambayo nimemwona Mungu amenitendea mambo makubwa sana, na hasa kwa kunifanikisha semina hii ya wasichana ambao lilikuja kama wazo, lakini naona wazo limekuwa mawazo yamekuwa yameonekana wazi. Ninamshukuru Mungu, wasichana wamekuja na semina yetu imekuwa nzuri. Tumejifunza mambo mengi, tumejifunza habari ya kujitambua, kujithamini, kufanya kazi, kujitafutia kipato, na kuweza kujiunganisha kama mabinti, wajiunganishe, wafanye vitu kwa umoja, lakini tumejifunza wajithamini na kujipenda, na tumejifunza kwamba mabinti waweze kujiwekea akiba, wawe na akiba, wafanye kazi zao, lakini wasisahau kujiwekea akiba, kwa sababu akiba zinaweza kuwasaidia wasichana. Kama msichana amepata shida, labda leo hii anataka kununua hiki, au kama binti anataka kujinunulia yeye mwenyewe hata pedi anajinunulia kwa ajili ya ile akiba yake. Kwa hiyo tumewafundisha wasichana hayo mambo na wasichana wamefurahi sana sana sana. Namshukuru Mungu kufanikisha katika hili swala. Nimefanya research, mabinti unakuta amekata tamaa. Unakuta binti labda alipata mtoto mmoja, amekata tamaa, anawaza tu yule mtu aliyempa yule mtoto. Anaacha kusema asubutu aendelee mbele, anafikiria hicho kitu. Kwa hiyo mimi nimefanya research na nikawaambia kabisa, hapana, usikae, simama, mtoto ni baraka, ni wa kwako, tafuta hela, mpigishe mtoto wako pamba kali, tafuta hela, kuwa vizuri, paka mafuta mazuri, pendeza, maisha endelea, tafuta hela, mjali Mungu wako, kila mtu ana dini yake, mjali Mungu wako, sali kwa dini yako, Mungu atakujalia, utapata mtu mwingine ambaye ni mwaminifu na maisha yatakuwa hivyo. Usikae chini.
Nimekutana nao, nimewashauri wasikae chini, na namshukuru Mungu wamefika, wamehudhuria kwenye semina. Kwa hiyo najisikia vizuri mimi kama mama, najisikia vizuri mimi kama mwanamke manta ambaye siogopi kuthubutu, na mimi mwenyewe nimejaribu, kwa sababu unavyofikiria wazo linapokuja lazima uingie kwenye action. Kwa mimi wazo lilivyokuja, okay, mtoto wa kike, okay, napenda kwenye moyo wangu, nikaingia kwenye action, hatimaye leo niko na wanangu hapa, niko na mabinti zangu, najisikia vizuri, I'm happy, nina furaha kwa kweli. Namshukuru Mungu wa mbinguni.
Naitwa Salma Saidi, ni mfanyabiashara. Semina ya leo kwanza nimeifurahia, nimejifunza vitu vingi, nimejifunza kujiamini. Mwanamke anatakiwa ujiamini, mwanamke anatakiwa ujisimamie, mwanamke anatakiwa usitegemee hela ya mwanaume, mwanamke anatakiwa uwe na kipato chako. Inanisaidia katika vitu vingi sana. Nikiwa na kipato changu na uwezo pia kuwasaidia wanawake wengine. Naweza nikafungua biashara, nikawaajiri wanawake wengine pia.
Kwa majina naitwa Agnes Nicodem, ni mzaliwa Mwakibete. Ni binti ambaye najishughulisha na ujasiriamali na ni mfugaji pia na ni mpambaji. Naweza kusema katika hii semina ya leo kuhusu wanawake imeweza kunisaidia pakubwa, ambayo imeweza kunisaidia kujua kutoka hii hatua niliyopo kufika hatua nyingine, kwa sababu mabinti tunakutana na changamoto nyingi na changamoto zingine zinapelekea kukata tamaa. Lakini kutokana na walimu ambao tumewapata kwenye semina hii wameweza kufanya nini? Kutufundisha tutoke kukata tamaa ili tufikie malengo, kwa sababu tuna malengo makubwa. Na ukiangalia mimi ni binti na inatakiwa nisaidie familia, nisaidie jamii. Yaani kuna watu wengi ambao wananitazama mimi kama nani, kama dada, kama mtu ambaye anatamani afike pale nilipofikia mimi. Kwa inatakiwa nisikate tamaa. Kwa hiyo semina imeweza kuninyanyua na imeweza kunifundisha vitu vingine, usichoke kujifunza.
Naitwa Christina Motis Mwakikuti, nipo katika mtaa Ilomba Mwambeni. Katika hii semina nimejifunza kujaribu kama mwanamke, natakia nijaribu, nijue nachopenda katika ndoto yangu, ni focus katika ndoto yangu. MC Bonge katuletea semina nzuri sana hapa mtaani kwetu ambayo itatuinua wanawake wengi, kwa sababu mimi nimejifunza kujaribu kitu katika biashara na ni mfanya biashara mdogo, ninaweza kufanya biashara ndogo ndogo tofauti tofauti, na ni mwanafunzi pia wa mwanachuo. Kwa tunamshukuru MC wetu Bonge na kutuletea walimu wazuri ambao wamekuja mtaani kwetu kutetea semina nzuri inayotuchanganua wanawake wengi ambao tulikuwepo na ambao hawapo, ili kusubutu kitu na kujijua ndoto yetu ni kipi, ili tufocus katika ndoto yetu tunayotarajia kufanya kitu fulani. Tunashukuru kwa hilo. Na pia nimejifunza katika mwanamke kusubutu. Ukiwa kama mwanamke unatakiwa usubutu kitu fulani. Umesikia kitu fulani, unajua unaweza ukakifanya, unatakiwa usubutu kama mwanamke na kujiamini. Mimi kama mwanamke natakiwa nijiamini katika ndoto yangu. Nikishajua kitu fulani na kipo ndani mwangu nijiamini. Kama mimi hapa wananishawishi kuwa MC, licha kuwa mwanafunzi, licha kuwa mjasiriamali mdogo kuuza genge, lakini wananishawishi kuwa MC.